Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ni siku nyingine ya furaha na bashasha tuliyokuwa tukisubiri kwa hamu katika jalsa yetu hii ya kikao chetu hiki cha kuwa motivate vijana waione kesho yao, waione future yao, waone miongozo ya waliowatangulia waliopo katika nyanja mbalimbali walifika vipi, na wao waweze kujenga katika ndoto zao, wataweza kuperform na kufika pale wanapofikiria katika ndoto zao. Na hili ndio lengo kuu la kuwasaidia vijana katika ruwaza zao na ndoto zao, waweze kufika katika malengo yao mazuri pale wanapofikiria kufika, na waweze kufuta zile fikra mbaya zinazoajiria katika akili zao na katika maono yao na katika jamii au katika mitandao zinazopita, waweze kufuta zile fikra ili waweze kutengekewa na future yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametujalia tumepata tawfik ya kumpata mtu ambaye tunajiproud na yeye, mtu ambaye ni ghali, si rahisi kumpata, mtu ambaye pengine kwa vijana wanaona ni mtu gani, pengine hawajamjua. Leo andikeni na karatasi zenu vizuri yale yatakayozungumzwa hapa. Ni bahati yetu kumpata spika wa leo, Meja General Badi. Mimi pia silikuwa simjui, lakini mwaka wa 2014, 2014, nilipokuja hapa Kibokoni msikiti wa Mandhry, ikawa nasomesha madrasa, ikawa mimi nami naitwa Ustadh Badi. Sasa mtaani ikawa kila mtu Ustadh Badi, Ustadh Badi, Ustadh Badi, Ustadh Badi. Almarhuma, Mungu amrehemu mamako, kwa kuwa yuampenda yeye, aliposikia jina la Ustadh Badi akasema, huitwa Ustadh Badi, ila niitieni nami nimuone. Kwa hamu ya kumpenda nani? Mwanaye, jina lake kama jina la mwanangu. Nikaitwa mimi, akikaa pale, nikaenda mama, mimi ninakuita wewe, uitwa nani? Naitwa Ustadh Badi. Ustadh Badi, basi jina lako kama jina la mwanangu, na huko afurahika ateka. Mwenyezi Mungu amlaze pema na wema ya Rabb mama yetu, amrehemu, amnawirishie kabri yake. Meja General Badi ni katika majenerali katika hii nchi yetu ya Kenya walopata tuzo nyingi, walokuwa wameperform vyema katika kazi yao. Meja General Badi katika kuwa ni kiungo muhimu katika hii nchi yetu, kuisaidia kwa kila alichoweza kuisaidia hii nchi, mpaka serikali iliyopita katika madaraka ikamkubali, ikaweza kumtwesha majukumu ya ugavana wa Nairobi baada ya aliyekuwa katika kiti cha ugavana kubanduliwa kipolitics, kisiasa, akaweza Nairobi ikawa chini yake, na ameweza kuperform katika kaunti ya Nairobi na nchi nzima hii kwa ujumla. Sifa zake zimejaa tele tele. Sisi tuna matatizo wakati watu wetu wakiwa katika mambo kuwatambua, twangoja mpaka jambo lake lipite ndio tumtambue. Utaona wenzetu mtu wao akipata mzee wa mtaa tu, basi family mzima usherekea, wakala soda na keki na marikodi, kwa sababu akavishwa na joho, amekuwa nani? Amekuwa mzee wa mtaa. How posti kama hizi ambao watu wetu wameweza kuzipata, kwa nini tusiproud sisi, tusijifakhiri na nafasi kama hizi za watu wetu ambao wameweza kujipatia nafasi kama hizi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhi Meja General Badi, na kwa baraka ya taufiki ya Mwenyezi Mungu kuweza kumfikisha hapa, ni matarajio yetu kwamba tutafaidika na yeye vile namna alivyoweza kuperform na yale maalumati alionao, ataweza leo kichache kile atakachojaliwa kutubwagia na sisi tuweze kufaidika. Ukiangalia katika ma TV utaona kuna interview zaendelea za kivita, za kijeshi kama kina KK, BBC na kina CNN. Wanaletwa watu ambao ni khabirul juyush, wana fikra za kijeshi, wakiulizwa kumekuwaje Irani, waonaje ile silaha walioitumia Irani. Sasa wale watu wanaoulizwa huwa ni watu kama yeye ambao wamepitia hizi vitu, wanazielewa na wanazijua. Kwa hiyo inshallah taala, kabla sijamkaribisha Meja General, kwa sababu mimi siwezi kumkaribisha, alostahili kumkaribisha Meja ni chairman wetu pekee hapa, ndiye ambaye nimeona hii mikrofoni niiregeshe kwake, yeye aweze kumkaribisha Meja General wetu. Karibu sana.
Please, correction. Correction. Ni Lieutenant General. Huyu ni Lieutenant General. Umemteremsha cheo baba wewe.
Asante, asante kutojua.
Lieutenant General.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kututilia taufiki katika vikao vyetu hivi leo, hino ni sharafu kubwa leo kuwa na mgeni wetu Lieutenant General Sheikh Badi katika kikao chetu kama hichi. Mara nyingi twazungumza, lakini kila kitu kina siku yake. Leo tukapata nafasi mimi kumcontact, kanambia babu, now I have the time, mimi niko tayari. Hino ni neema kubwa. Major Lieutenant General Badi, thank you very much kutukua wakati wako ukaja ukakuwa ni tuzo leo katika klasi zetu. Maratibu vile vile ambapo mumetuunga katika klasi kama hizi leo, mumeileta mwamko mkubwa sana. Friday Bulletin ile ambayo inatolewa Nairobi, Mandhry Motivation imekuwa voted one of the best classes ambazo zinakuza vijana katika region yetu. Takbir! Vile vile tumebahatika tukampata Lieutenant General ambaye Ustadh Badi ashazungumza, ni one of the best governors elected alipokuwa Nairobi, yeye ametoka kwenye kitovu chetu hapa. Takbir! Tuna vile vile Mandhry Motivation imemtoa one of the best, naweza kusema journalist channel ambayo ndiyo inaongoza hivi sasa, na si mwingine ni Abu Shuraim. Kwa hivyo alhamdulillah, Allahu akbar. Kwa hivyo sisi kwa ajili ya wakati, mimi nataka tumuoneshe Lieutenant General, twajua ana material gani, lakini ajue ana audience aina gani awaweza kupokea yale ambayo alikuja nayo. Vijana, bila ya kupoteza wakati, hebu tumuoneshe our stand nani mgeni wetu leo ambaye tuko naye hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanallah. Mambo tayari leo mpaka nataka paka wazee leo ahisi yuko na watu aina gani leo. Lieutenant General. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we Difference. Here we are saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Basi leo ulicho nacho leo najua utakitapika tu leo. Morali vijana shakupa kabisa. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii ya kuwa na nyinyi leo na pia kunipa umri na afya mpaka leo nilipofika. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kunipa cheo ambao mimi mwenyewe sijawahi kutarajia kuwa nitafika. Kusikia sauti yenu, ninajua hapa katika hii vijana watatoka wanajeshi wengi, because hii ndio sauti yatakiwa kwenye jeshi.
Takbir!
So nimefurahi sana kusikia sauti hiyo kwa vijana, na hiyo peke yake yaonesha kuwa kweli mkisema say no to drugs, hiyo yaonekana kwa sauti yenu. Mwenyezi Mungu awazidishie inshallah. Leo kulingana na mkubwa wangu ndugu yangu Sheikh Babu aliniambia kuanzia wiki iliyopita nijitayarishe, na mimi nikajitolea nizungumze habari ya uongozi. So nikajitayarisha wiki nzima na nikatengeza lecture ya uongozi katika uraia, uongozi katika jeshi na uongozi katika Uislamu. Lakini saa hii tulipo connect computer, computer imekataa kufunguka na lecture yote iko hapa. Lakini nilivyofundishwa, alama moja ya uongozi ni ukipewa task, ukipewa jukumu lolote, huwezi dakika ya mwisho kusema siwezi kulifanya, shauri ya kompyuta au nini. Lazima utimize lile jukumu. So leo ninafurahi nitazungumza kwa kichwa ile iliyoko hapa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyoanza kwa kuniwezesha kufika cheo hiki na training zote zile zimefanya, na mimi nimefanya kazi kwenye jeshi miaka 42. So naona Mwenyezi Mungu amenihifadhi, amenipenda na ameninusuru mpaka hapa nilipofika. Takbir. Kazi moja ngumu kufanya ni kuwa mwanajeshi. Na mimi nafurahi leo kukutana na ndugu yangu ambao tulikulia pamoja hapa mtaani, lakini tukapoteana, yeye akahama akaenda Oman na yeye pia akajiunga jeshi huko.
Tulikutana Ulaya nafikiri 1982, yeye akiwa Sandhurst, one of the best college katika dunia ya wanajeshi. Yeye alipitia huko na kufaulu kwa hali ya juu. Alhamdulillah, yeye pia sasa amestaafu kama mimi, na alifika cheo cha full colonel kwenye Oman Army. So nafurahi leo yuko hapa, na kama iko kitu ninasahau, najua yeye atanirekebisha. Kwanza, kitu gani kilinifanya nijiunge kwenye jeshi? Mimi nia yangu ilikuwa ni kufanya veterinary medicine. Kina Salim wajua, nilipokuwa shule Sacred Heart nilishikilia sana hii club ya Young Farmers na nilikuwa chairman wao katika skuli, na nikafanya bidii mpaka nikawa best young farmer in Kenya 1978. Niliposhinda hiyo best young farmer, kulikuwa daktari mmoja Muhindi pale Ganjoni, akaniambia wewe jiunge uwe veterinary doctor. Akanihimiza sana mpaka kila siku nikitoka skuli nilikuwa napitia kliniki yake kumsaidia. Akaandika kwa ile university alosoma yeye Australia, na ikanipatia scholarship. Nilipopata ile scholarship ilikuwa 50% utalipiwa na serikali ya Australia, 50% unalipiwa na serikali yako ya Kenya. Lakini sisi kwa vile tulikuwa vijana wa Coast, kwenda kujiandikisha nipate scholarship nikakatazwa from serikali yetu. So nikavundika moyo kuwa kwa nini mimi siwezi kufanya ile kitu nitakacho. Marehemu babangu alikuwa na hoteli, so nilimaliza skuli nikaenda kumsaidia katika hoteli yake Nairobi. Mimi nikiwa keshia, wakapita maofisa wa Air Force kuja kula pale hotelini. Waliponiona wakaniuliza, wewe unsoma kiasi gani? Nikawaonyesha mpaka certificate zangu, nilikuwa always natembea na photocopy. Wakaniambia wewe utakuwa pilot katika Kenya Air Force. Mzee wangu alikuwa hapo anawaangalia, akasema recruitment itakuja hivi karibuni na sisi tutahakikisha kuwa umeandikwa kama pilot. Wasemaje? Akasema tawakallah. Walipoondoka saa ile twafunga hoteli, tunarudi nyumbani na mzee wangu marehemu. Nikamuuliza, yeye alikuwa ashasikia maneno yote, akaniuliza unafikiriaje wale waliokuja? Kaambia shauri nzuri. Akaniambia wataka kuwa walevi kama wao, maanake walikuja chakari wote. Wewe wataka kuwa walevi kama, wataka kuwa mlevi kama wao, hakuna ruhusa. Hilo pia likanivunja moyo sana. Usiku nikaamka kuswali, kaambia Mwenyezi Mungu, kama hii ni kazi mi naipenda, basi nitolee njia. Baada ya siku mbili wakaja maofisa wawili wengine, mmoja Mpanjabi, mmoja Msomali, wote watu wa dini. Walipokuja, waliponiona, wakamuuliza mzee, huyu ni mtoto wako? Eh. Amemaliza shule? Eh. Makaratasi yake ako nayo? Akasema muulizeni.
Nikawatolea ile photocopy. Wakaniambia wewe uko na grade za kuingia, jitayarishe. Mmoja katika yule Muhindi Mpajabi huswali kila alfajiri na babangu msikiti wa Pangani. Sasa tukiwa tuondoka, nikamuuliza mzee wangu, je, ba hawa pia walevi? Akaniambia kama ni hawa ndio wanakuombea ruhusa, chukua, ushakupa idhini yangu. Alhamdulillah, wakanielezea siku, nikaenda kujoin jeshi. Lakini kabla sijaenda, mzee wangu kwanza alinisomea Quran, alafu akaniambia nenda Mombasa kwa walimu wako wanaokufundisha, enda usikie rai yao. Ustadh mmoja ambao nilisoma madrasa ni Sharifa Abdulkadir, yuko ashafariki na yeye pia, Mungu amrehemu. Alikuwa na madrasa yake pale King'orani. Nikaenda kwake nikamwelezea. Nilipomwambia tu akaniambia keti hapa. Akaita watoto wote madrasa wakasoma Quran kiasi ya 1 hour. Alafu akanishika kitu akaniambia sasa uko tayari, nenda. Nikaja hapa kwa marehemu Sharif Khitam, kamwelezea, akansikiza, akaniambia keti chini, akanisomea Quran, akaniambia ruksa, sasa nenda kajiunge. Karudi zangu Nairobi, kamwelezea mzee, tukaenda msikiti wa Pangani pale, yule imam mzee akamwelezea, akanisomea Quran, akaniambia sasa nenda. Yote hii nataka kueleza power ya Quran. Tulipoenda Moi Air Base kwanza, ile siku ilikuwa August 1981. Pale Moi Air Base ni karibu na Mathare, na unajua Mathare ni mahali ya fujo. Ikajaa watu zaidi ya 4,000 mlangoni. Watu wa Air Force wakaona wamezidiwa nguvu, wakatufukuza. Sasa sisi wengine tukasonga kando, lakini wale wakaanza kurusha mawe. Zikaletwa gari za fire mbili. Unajua gari ya fire iko na ile pipe horsepower. Tukapigwa maji, ile maji ikikupiga ni kama umepigwa na jiwe. Tukatoka hapo mbio, certificate zangu zote zilikuwa zimetota. Nikashangaa vile sasa nitatoa certificate gani? Lakini alhamdulillah, nikaenda nyumbani nikazikausha, nikamwelezea mzee wangu, kaniambia mumeelezwa nini? Nikaambia tumeambiwa siku nyingine tutaitwa. Kwa vile Air Force saa ile waliona wamezidiwa nguvu pale Moi Air Base Eastleigh, tukaambiwa baada ya wiki mbili tuende Embakasi, ndio itakuwa recruitment. Embakasi siku hizo na mpaka leo iko nyuma ya airport, Nairobi Airport. Ukija wale maaskari wanakuona kama kilomita 5 kabla hujafika, manake njia ni moja tu, hakuna njia nyingine. Na kwa vile walivyosoma ile fujo iliyofanywa Moi Air Base, safari hii wameweka askari kila kilomita 1. Ukija ambua hakuna kutembea watu wawili, mtu mmoja mmoja. Enda, baada ya dakika 10 anapewa mtu mwingine nafasi ya kwenda. So kila mtu anaenda peke yake. Na mimi siku hiyo niliamka baada ya salati al-fajr, nikapanda basi nikaenda Embakasi, nikaenda kujiunga kwa line. Alhamdulillah, sisi tulifika mapema kabla saa 12.
Saa 12 ilipoanza tukaanza mmoja mmoja kuruhusiwa kuingia. Nikapita stage zote mpaka nikaingia kwa gate, wakaangalia certificate zote ziko sawa, nikaambiwa basi enda kwa daktari. Daktari iko mara mbili. Mara ya kwanza daktari anakuangalia tu mwili, nini, meno, miguu, kama umepungua kidole, jicho moja hakuna, ile ya juu juu. So waliponiangalia nikaambiwa nitoke kwa line. Kafanya hasira, kwa nini? Kwa mkono wangu niko na kovu kama mwaweza iona hii. Nilifanyiwa operation nikiwa mtoto. Wakaniambia hiyo kovu itakuja leta balaa. Kovu hii niko nayo kuanzia mtoto. Nikatolewa na military police kwa nguvu, nikatupwa nje ya gate. Sasa mimi sijui mtu. Watu wengine wapigia simu wakubwa wao, mimi nitampigia nani? Yule mtu alikuwa Air Force, Mwenyezi Mungu amrehemu, Meja Amir, alikuwa akiitwa Babe. Yeye ni mtu wa Malindi peke yake ndio alikuwa Mswahili kwa Air Force. Walikuwa wengine lakini katika maofisa. Nikatoka sasa, naijua hiyo namba ya Amir, na hatujaonana macho kwa macho, lakini tumezungumza kwa simu. Kijaribu kumpigia namba busy. Hapo ni karibu saa 1, saa 1:30, nafikiria sasa mimi nitafanya nini. Nikaketi chini ya mti kuwaza. Nikajiuliza, mimi nimesomewa Quran mara ngapi? Nimesomewa na mzee wangu, nimesomewa na mwalimu wangu, nimesomewa na Khitami, nimesomewa na imamu wangu pale Pangani. Sasa najiuliza, naambia Allah, hii Quran yote itakwenda bure. Mimi yani naenda nyumbani saa hii. Nimeketi kwenye chini ya miti nawaza niondoke au ningojee mpaka ifike saa 6 ndio niende zangu. Hapo haijafika saa 2.
How old were you at that time?
Nilikuwa miaka 19, 18, 18, 19. Saa ile nimeketi nimewaza, na siku hizo hakuna mobile. Ukitaka paka uende call box. Call box iko line. Ukipanga upige simu line, simu ukiwa engage watu wanakwambia toka ungojee tena mara nyingine. Nikavundika moyo kupiga simu. Sasa nangojea ifike ingawa saa 3, saa 4 nende zangu. Nimeketi chini ya miti. Ikapita gari ikasimama, kasimama Mjaluo mmoja mkubwa. Saa hii ni marehemu, lakini sitomsahau maisha yangu. Akasimama, akanikuta nimetoa Qurani ile dogo nasoma. Akaniambia, kijana, wewe unataka kujiunga jeshi? Nikaambia yes sir. Kwa nini hungi line umeketi unasoma Qurani? Kaambia saa nimeshaenda, nimefukuzwa. Umefukuzwa? Hebu niangalie certificate zako. Akaziangalia. Nani amekufukuza na certificate hizi? Kaambia pale madaktari wameniambia sifai. Kwa nini? Nikamuonesha hii kofu. Akaniambia wanacheza, ingia ndani ya hii gari. Wewe kwenu ni wapi? Nikaambia Mombasa. Unamjua nani? Naambia simjui mtu yoyote. Angalia mtu ambao sio Muislamu. Akaniambia hii watu wanataka kukuonea. Shari hauna mtu. Hawajui kuna Mungu. Subhanallah. Mtu ambao sio Muislamu ananiambia hao watu waliokufukuza hawajui kuna Mungu atakutetea.
Tukaenda, akaniingiza na gari yake, tukenda pale. Tulipoingia nikaona wale madaktari wote wamesimama wampigia saluti. Nikaanza kucheka, nikasema leo wataona chao. Akawaambia mpitisheni saa hii na sign certificate yake, mimi naenda naye mbele. Haraka haraka wakampigia saluti, nikasainiwa na ikaandikwa sina kovu, na kovu niko nao mpaka leo. Nikaingia ndani, tukaenda section nyingine. Hii ilikuwa nawaelezea tu. Sasa umuhimu wa kuwaelezea hii ni kuwaambia nyinyi vijana, hapa kuna masomo mawili au matatu. Kwanza, msikize wazee wenu. Shauri mzee wangu aliponisomea Quran na akaniambia niende kwa maustadhi wangu. Pili, lazima umheshimu ustadhi wako anaokufundisha Quran. Na nitarudia ili neno baadaye, umuhimu wa kumheshimu mwalimu wako na wazazi wako. Shauri ukiwa na radhi ya wazee wako na radhi ya walimu wako wa Quran, hutoanguka katika hii dunia. So nyinyi mufanye bidii sana na muwe na heshima kwa wazazi wenu na walimu wenu. Na kitu chochote wanaokukataza maustadhi na wazee wenu ina faida kubwa kwenu. Kama hapa mnavyofundishwa say no to drugs, hao wanaofundisha ujue wameona mbali kabla yenu kuzaliwa. So nikaingia katika hiyo Air Force, na huyo Mjaluo alikuwa anaitwa Meja Osmer. Saa hiyo alikuwa yeye ndio mkubwa wa Technical College ya Air Force. Siku hiyo tukalala. Siku ya pili ni siku ya kufanya mtihani. Akanijia, alikuwa akiniita kijana wangu. Sasa mimi nikawa kama mtoto wake. Akaniambia, kijana wangu, kuwa na umakini, hizo certificate zako nimeziona, najua utapita hiyo mtihani, lakini usibabaike. Mimi nilikuwa nawasikia wale wenzangu, mwingine ataja ndege hii, mwingine ndege hii iko na miguu mingapi. Mimi sina habari yoyote ya ndege, lakini nilikuwa na imani kwa ile Quran niliyosomewa sitoanguka. Basi huyo Meja Osmer akaniambia exam za Air Force huwa namna hii namna hii, tuliza akili, najua utapita. Akanipatia mafundisho ambayo nilianza kufikiria ni kama hii gea ya baskili, hii ikivuta hivi, hii enda hivi, hii enda hivi. Yaani si masomo ambao unafundishwa skuli sana, ni kitu ya kutumia akili. So nilipoenda mitihani yote nikapita kwa uzuri sana tena. Tukaendelea tukafanya mitihani ingine medical, sasa kupimwa kila kitu, mikojo, damu, macho, nikapita yote. Ikawa siku ya final ya interview ndio twende Nakuru training. Sasa watu wakiingia ndani wanaulizwa habari ya ndege. Mimi bado sijajua, naanza kusikia sasa kwa wenzangu, ndege hii yaitwa hivi, ndege hii. Nikaanza kidogo wasiwasi, mimi nikenda nitajibu nini? Kuingia Time hiyo kulikuwa Mapanjabi wawili Waislamu, mmoja aitwa Sheikh, mmoja aitwa Ali, na Msomali mmoja. Sasa mwenye Bluebird Aviation anaitwa Farah. Nilipoingia wakaniangalia, kumbe wanamjua babangu, mimi siwajui. Wakaniuliza, mzee wako ako na hoteli? Kaambia eh. Iko wapi? Town. Unaweza tuelezea ni barabara gani kutoka hapa mpaka kwa hoteli ya babako? Kaambia eh. Nikawaelezea barabara mpaka huko. Wakaniambia, wewe unaishi Pangani? Eh. Kuna misikiti mingapi Pangani? Kaambia msikiti ni mmoja. Wewe unaswali msikiti huo? Kajibu yes. Mtaje jina la imamu. Kataja jina la imamu. Wakaniambia umepita.
Takbir.
Hata mimi nashangaa kutaja jina la imamu umepita mtihani wa Air Force interview. Lakini hii yote yarudi kwa ile somo ya Quran, power ya Quran. Basi tukaenda Air Force, tukaanza training. Mimi katika wiki 3 za kwanza nilishindwa zile mbio, kukimbizwa alfajiri saa 10 woshamka, kiatu ukishapiga polisi unakisafisha na kitambara mpaka mtu anaweza kunyoa kama kioo hicho kiatu. Nyinyi viatu yenu ya skuli mnaweza shainisha mpaka upige mswaki kutumia kiatu kama kioo, eh? Basi muwe tayari kwa wale wanataka kujoin jeshi, mjue iko somo la waongojea. Lakini hiyo mambo ya viatu na nini haikunipa mimi tabu, wala kukimbia nini. Kitu ilinipa tabu ni kupanda kamba na kuvuka kutoka mti mmoja mpaka mti mwingine. Mimi niliona hii itanivunja mguu, so nikipandishwa juu najiangusha, na ukijiangusha unapigwa mboko, usifikiri utaketi tu hivi hivi chini. Mpaka mwisho akaamua huyu kijana ni lazy, hawezi kuendelea. Nikapelekwa kwa OC wetu, alikuwa anaitwa Meja Rob, ni Mkalenjin, lakini ukimwona utafikiri Mwarabu vile yuko brown. Akaelezewa huyu anatakiwa aende nyumbani, amekataa kamba nini. Sasa imepita miezi miwili hajitahidi. Yule OC wangu akaangalia akasema, so far wamefanya mitihani mingapi hao? Kaelezewa wamefanya karibu mitihani mitano. Leteni makaratasi ya huyu. Akiangalia niko katika top 5 ya kupita mitihani, akasema huyu haendi nyumbani, hata ashindwe maisha kupanda kamba atabaki. Yote yarudi tena, huyu simjui. Yote yarudi kwa nini? Quran. So Quran iko na faida kubwa sana kwenu nyinyi. Tukamaliza training, mi nikaenda Ulaya, kakutana na ndugu yangu hapa, mi nilipelekwa pilot training, tukafanya miaka 2 training ya Ulaya. Tulipelekwa sisi, tulikuwa Scotland, ilikuwa inaitwa UK Air University. Na sababu tulipelekwa hiyo university time ile 1982 kulikuwa Falklands War. So karibu kambi zao zote zilikuwa Committed kwenda vitani. Ndio sisi tukapelekwa hii university kusoma na kusomea flying. Na reason ambao tulipelekwa Ulaya ni shauri tulikuja top 10 katika masomo. So nyinyi mnatakiwa mfanye sana bidii kwa masomo yenu, na inshallah Mwenyezi Mungu atafanya mfaulu. Tulipokuwa Ulaya 1982, Kenya ikatokea kuu, kama mnakumbuka, 1st August. Kile kikosi kilofanya kuu kilifanywa na kikosi changu kabla sijaondoka. So sisi tukatiwa ndani huko huko Ulaya, ikatumwa telegram siku hizo, wakasema wasanyeni mwaeke ndani mpaka ije team ya clearance kutoka special branch ya Kenya. So sisi group yangu mimi niliketi ndani siku 7, lakini unajua jela za Ulaya si kama jela za hapa. Wakakuja wale special branch wakatuuliza maswali, na takriban sote tulikuwa bado mbichi, wapya, hatujui chochote habari yanayofanyika Kenya. So sote tukakuwa cleared kuendelea, isipokuwa wawili ambao walijibu kijeuri, walirudishwa na wakakosa masomo, na waliporudi hapa wakafutwa kazi. So somo hapa ni kuwa lazima uwe mkarimu, usijibu swali kijeuri. Ni sawa, tumeelewa? Basi sisi tukachenjiwa namba, tukatolewa Air Force kujoin Army Aviation, tukaendelea na masomo mpaka tulipomaliza, tukarudi back to Kenya, tukarudi tukaingizwa Air Force tena mara ya pili, tukaendelea na kuruka. Alhamdulillah, tuliendelea vizuri. Katika siku za kwanza zangu za kujifundisha, nilikuwa nishafundishwa kama pilot Ulaya, lakini kuja hapa lazima uchange ndege zile tuliofundishiwa, sio zile zinaoendeshwa hapa. Ikabidi tufanye mtihani, tukaendelea uzuri kwa squadron, na alhamdulillah kila nikipata off nakuja nasomewa Quran na wazee wangu na walimu wangu, narudi. Na mimi na kijana mwingine Mkamba tukiwa lieutenants ndio tulishine katika ile squadron ya ndege. Tukapelekwa instructor training, kuwa instructor wa ndege. Ikawa nafasi moja ni ya Pakistan, nafasi moja ni ya UK. Wakamwangalia yule Mkamba wakasema, huyu hawezi Pakistan, huyu ni mlevi, atafukuzwa, mpeleke huyu Muislamu Pakistan. Mimi nikaenda Pakistan, yule mwingine, although mimi nilikuwa nataka tena because ishakuwa UK, nilikuwa nataka kurudi UK, lakini nikapelekwa Pakistan, na ilikuwa kheri kubwa. Shauri kama mlivyoona juzi wakipigana na India, wale mapilot wa Pakistan wanalindwa na kitu kimoja, Quran. Sharia ya Pakistan, huwezi kugusa ndege kama hujasoma Quran.
Na kama wewe si Muislamu, utaketi umsikize mtu anaosoma Quran kabla kwenda kusign ndege. Hiyo inaonyesha nini? Iman na power ya Quran. So tukafanya hiyo flying course. Siku ya kufanya mitihani ya mwisho, na mimi ndio nilikuwa mdogo katika hiyo course. So zile siku za mwisho tunafanya mitihani sasa ndio tumalize course. Siku ile mi naenda kufanya mtihani, nikapigiwa simu kutoka hapa Mombasa, marehemu nyanyangu amefariki, na nimeambiwa hata usijaribu kuja, shauri atazikwa alasiri. Na hiyo zilikuwa asubuhi. Najua kupanda ndege kutoka ule mji niko nije Karachi, alafu Karachi ndege ingine kuja huku, hiyo ni siku mbili. So ikanisikitisha sana, lakini nikatawakal, nikasema huu ni mtihani wa ndege practicals, nitaufanya, siwezi kwenda kuomba ruhusa. Nikaenda kufanya huo mtihani wa ndege katika ile exercise za mwisho. Kuna exercise inaitwa loop. Sijui kama mmeona kwenye ndege, ndege inaenda inajikutua hivi 360 degrees alafu inarudi. Na ukitaka kujua kuwa umefanya vizuri, shauri ile ndege saa ile inaenda juu, inaenda na kasi, inawata turbulence. Ukirudi kutoka ile loop unaofanya uingie katika turbulence kwenye hewa, ni maana umerudi pale pale ulipoanza, hiyo umepita mtihani. So mimi nilipofanya nikarudi nikaingia katika turbulence yangu ile ile niliyoiacha, na hiyo ilikuwa exercise ya mwisho. Lakini ile kuzunguka na kurudi tena chini, kumbe tulikuwa tunafanya hii exercise juu ya makaburi. So macho yangu saa ile tunashuka chini, nikaona makaburi, machozi yakaanza kunitoka. Tumevaa helmet, yule instructor haoni kama mi nalia ndani. Kitu ilimshutua, nilifanya kama chechevu ile shauri ya kulia ndani kiroho. Akaniuliza, Badi, wewe unalia? Nikajaribu kusema no, akanivua ile glasi ya helmet, akaona macho. Sema, kitu gani kinakufanya ulie? Shauri wote ni Waislamu kule, na huyu instructor wangu alikuwa mzee zaidi ya miaka 50 siku hizo. Nikamwambia hakuna kitu. Akaniambia mimi nimekuudhi au nimekutukana, unajua ni Waislamu warahimu. Nikaambia ni kitu gani imekufanya utoe machozi? Nikaambia ile tunafanya exercise ya mwisho, nimeona makaburi ndio imenitoa. Akaniuliza, babako yuko hai? Eh. Mamako yuko hai? Kwa nini basi unatoa machozi? Nikaambia nyanyangu amefariki leo. Ali nipokonya ndege na kusema inna lillahi wa inna. Wewe unataka kutuua? Mtu ambao amefiwa hafai kupeleka ndege, na hizo ndio sheria za, lakini mimi sikujua. Basi tukarudi, lakini nilikuwa ishamaliza mtihani. Akarudi akamwambia yule commandant wa college, wasijaona mtu jasiri kama huyu. Huyu amekuja kufanya mtihani na amepita mitihani yote. Dakika ya mwisho ndio nimeona analia.
Komanda akauliza analia kwa nini? Akasema nyanyake amekufa leo alfajiri. Basi klasi zote zilifungwa, zikaambiwa endeni kwa Badi msome Qur'an, mumsomee nyanyake. Na ikifika magharibi, ilikuwa ule msikiti karibu na kambi, imama ashaelezewa, wameita watu, wajua Wapakistani wingi ni hafidh Qur'an, wameitwa wote wasome msahafu mzima. Angalia imani ya Qur'an na dini yetu ilivyo nzuri. Kama ningeenda UK kweli ningepata hii, lakini shauri nimeenda nchi ya Kiislamu, wamenionea huruma mpaka mimi mwenyewe nimeanza kuwa sasa sina wasiwasi tena. Shauri karibu mji mzima uje kwako kukusomea khitma, nikajua hii Qur'an inafanya kazi. So muhimu tena kuhimiza power ya Qur'an katika maisha yenu mpaka siku utafariki, lazima usiiwache Qur'an. Basi tukarudi, nikarudishwa college, nikakuwa instructor wa kufundisha watu wengine ndege, nikawa promoted, nilikuwa lieutenant, nikafanywa captain, nikaendelea mpaka siku moja, nakumbuka ilikuwa Christmas, nikaambiwa niende kuchukua ndege ambayo imeharibika Garissa, niilete Nairobi, na nichukue ndege nzuri niipeleke Garissa. So nikachukua ndege ya hapa nikaipeleka, na ilikuwa siku hiyo niko off, lakini wale walikuwa duty, shauri ilikuwa siku ya Christmas, walikuwa walevi. So wakasema tumtafuteni Badi huyo ahame. Wakanitafuta mpaka wakanipata, wakaniambia kuja peleka hii ndege Garissa. Shauri yule pilot yuko duty ni mlevi. Nikaipeleka ndege Garissa. Saa ya kurudi ile ndege mbaya ikaniharibikia njiani, ikabidi ni land kwenye shamba mahali. Basi siku ya pili yake nikapiga report, siku ya pili yake wakaja wakaichukua ndege, tukarudi Nairobi. Kurudi Nairobi, katika ile bodi iliyofanywa, shauri ilikuwa sijui mtu wao wakubwa, ikasemekana kuwa mimi nimekuja kazini sio siku ya kazi yangu. Wale walikuja kuniita wote waliniruka. Alikuwa ndege kimakosa na alichukua ndege mbaya kuileta Nairobi kukimbilia Christmas. Tukashindana na wao, lakini nikaambiwa sasa wacha mambo ya kuruka, tutakupa kazi ingine miezi 6, huna ruhusa ya kushika ndege. Kulikuwa kikosi chetu kinashindana mambo ya bunduki, so nikaambiwa enda kusimamia hiyo kikosi ya Athi River. Nikaenda Athi River. Sasa naambiwa jukumu yako tu simamia wale wanaopiga risasi huko ya mashindano, wewe wasimamie tu kama mkubwa wao. Na Air Force siku hiyo na Navy si watu wa kushinda mashindano ya bunduki. Nikaambiwa tu enda tu, bora muingie katika mashindano. Mimi nikaenda nikasema, kwa nini niingie mashindano na naambiwa si muhimu kushinda? So nikazungumza na wale askari ambao tu Nilikuwa nimepewa jukumu juu yao, nikaambia mwaka huu kutakuwa na mabadilisho, hakuna tena Air Force kushindwa, lazima tushinde Army. Basi vijana wakapata moral, shauri wananiona kila baada ya salati alfajr tunaenda kukimbia na wao, alafu tunaenda kupractice kushoot gun. Ilipokuja siku ya mashindano tukashinda vikombe vitatu katika vikombe 10, na hiyo ilikuwa mara ya kwanza Air Force kushinda vikombe. Mkubwa wa jeshi saa hiyo alikuwa General Mahmud. Akaniita akasema, kijana, wewe umebadilisha Air Force. Air Force leo yashinda Army. Eni akanishukuru, tukarudi kazini. Nikirudi kazini, shauri nilikuwa huku na mimi ni bachelor saa hiyo, mimi sirudi Nairobi, kumbe wamekata mshahara wangu. Mimi narudi, najua karibu miezi 4 5 nimeketi msituni, sasa narudi kupokea donge. Nikija nakuta zero. Kuuliza kwa nini, naambua makosa waliofanya kwenye ndege ile, bodi iloketi imeamua ukatwe mshahara miezi 6. Saa hiyo hiyo nikaandika barua ya resignation, nikasema sitaki kazi yenu. Na siku ya pili nilikuwa nisharudi Mombasa. Barua ya ofisa kuresign lazima iende juu mpaka kwa CGS ambao alikuwa General Mahmud. Wakaisukuma. Ilipofika kwake, alipoona jina akasema, huyu si ndio juzi alishinda vikombe? Akaambiwa yes. Kwa nini ameandika barua ya kujiuzulu? Niitieni. Nikaitwa, kupelekwa huko, nikamwelezea ile kisa iliyotokea. Alikasirika, alipiga ile meza mpaka kila kitu wamekukatia mshahara na wamekudhulumu. Nikamwelezea kila kitu ili vile ilivyofanyika. Anaambia keti hapo. Akaita wakubwa wangu wote, wakaitwa, walitukanwa na kuambia Badi ameandika barua ya kujiuzulu, mwende nje mumshawishi aitoe hii barua, au nyinyi hamuna kazi.
Takbir.
Na mimi time hiyo kabla sijaitwa nilikuja tena kwa Sharif Khitamy, kamwelezea kuwa mimi ni hii vitu imetokea na nimeandika barua ya kuata kazi. Jambo la kwanza aliniambia, mimi nakuombea hiyo barua yako ikataliwe. Kaambia Sharifu, nimekufanya nini mbona? Akaniambia, wewe ni mfano na nuru yetu sisi hapa mtaani, huwezi kuata jeshi. Ndio nikaitwa, nikarudi, nikarudishiwa mshahara wangu, wale wakubwa wangu wakacancel hiyo bodi yote iliyofanywa, nikarudishwa kazini, nikarudishwa mshahara wangu kamili, na nikaambiwa ni kitu gani unataka. Nikaambia yule boss wangu alinidhulumu kwa hii, sitaki kufanya kazi na yeye. Ikabidi nipelekwe kikosi kingine, na hicho kikosi kilikuwa kinaondoka kwenda Ulaya miezi 6. Wakaniambia, wewe ni mpya hapa, wewe utabaki Kenya, sisi twende alafu tutarudi. Nikaambia nitarudi kwa General Mahmud. Siku hiyo hiyo usiku alinikatia tikiti, tukaenda nao miezi 6 Northern Ireland. Na kwa wale wanafanya kazi serikali, unajua ukienda nje allowance zinakuwa nyingi.
Nikapata kununua gari ingine mpya, na nilikuwa nimeanza kuoa, so vyombo vangu vote kwa nyumbani nilipata kutokana na hii kwenda Ulaya, alhamdulillah. So tuliporudi kutoka huko tukaendelea vizuri hapa, nikawa promoted kuwa major na nikafanywa OC, Officer Commanding. Nitawaelezea habari ya vyeo vya jeshi sasa hivi. Tukaendelea uzuri, lakini kulikuwa watu wengi wako na chuki na mimi. Kwanza ni kuwa kutoka Coast, pili ni ile saa ile tulijuana na General Mahmud, nikaanza kupawa favors kadhaa. So General Mahmud ilipofika time yake ya kujiuzulu, wakatumia kisasi. Shauri lieutenant to captain, mimi niliketi miaka 2 au 3 nikawapandishwa, na from second lieutenant to lieutenant mwaka mmoja nilikuwa nishapata. Sasa nilipovaa meja niliketi miaka 10 bila ya kupandishwa cheo. Niliandika barua mara 3 kwenda nyumbani. Kila nikija hapa mashehe wangu wanaambia hutotoka, na sisi tunaomba Mungu barua zako zikataliwe. Na naam, barua zangu zote zilikataliwa, lakini nilikuwa na subra. Shauri kila nikija kwao waliniambia, uko na pupa gani wewe? Kwanza waitwa Muhammad, jina la Mtume. Wewe wajua Mtume alipata mateso gani kabla ya kuleta dini? Wewe kama waitwa Muhammad, usikuje kwetu tena kutuambia uko na dhiki. Kanaambia jina la Muhammad niko na subra, na wewe usisumbuliwe na dhiki. Endelea na jeshi. Sasa utafanya nini? Na wazee wako wanakuapiza usiwache kazi. Lakini alhamdulillah tuliendelea uzuri, nikaketi miaka 10 kama meja, baadaye nikapandishwa nikakuwa lieutenant colonel. Lieutenant Colonel wakakaja mahasidi ingine. Niliketi miaka 11 na hicho cheo cha Lieutenant Colonel. Sasa hata naogopa kumwambia mzee wangu au kuambia walimu wangu kuwa nataka kuacha kazi. Lakini mfano wa hapa ni kuwa ukitaka kufaulu kitu chochote katika maisha yenu lazima uwe na subra. Subra ni kitu muhimu sana. Mimi niliketi cheo 2 miaka 21. Wale wenzangu ambao tuliingia jeshi nao walikuwa wamenipita na cheo mara 5. Mimi bado niko chini. Lakini ukiwa na subra na wewe ni mtu wa kuswali, basi amini katika maisha yako utafaulu kwa kila kitu.
Allahumma salli.
So ni muhimu sana kuwa na subra, hasa nyinyi vijana. Mimi nilikuwa na hamaki ndio saa zote nikiandika barua, lakini kila nikiandika barua nilikuwa napelekwa nje, Ulaya, Egypt, nishazunguka dunia nzima. Shauri kila nikipanda hasira naambiwa huyu mpelekeni nje, huyu akirudi atakuwa ashatulia. So alhamdulillah, ijapokuwa sikupanda cheo, lakini noti niliziweka mfukoni.
Hiyo si muhimu ukiwa na noti. Vijana. So unaona subra pia aleta noti. So tukaendelea Lieutenant Colonel, ilipopita miaka 11 nikapandishwa kuwa full colonel. Kupandishwa kuwa full colonel ndio Mwenyezi Mungu sasa amenifungulia. Alhamdulillah. Nikasimamia kikosi kile cha Moi Air Base na kusimamia ndege ya rais. Kwanza nilipoingia rais alikuwa Kibaki kuwa base commander. Jamaa bado wana ukabila, nataka kutolewa shauri, wanataka kuweka mtu kabila yao ndio wamsimamie ndege ya Kibaki. Lakini nilifanya hisani moja. Iko siku Kibaki alikuwa anatembea na mkewe Lucy Kibaki, na unajua alikuwa mzito, akitaka kupanda helikopta nikaambia mama, hiyo ngazi unaweza anguka, so nikaeka mabega yangu aweke mkono ndio apande juu. Alipoingia akauliza, huyu kijana kabila gani? Kaambiwa toka Coast. Aitwa nani? Aitwa Badi. Hakusema kitu. Sasa kila akipita lazima niende pale niweke bega apande ndege. Wakenda kwa rais jamaa kumwambia Badi atolewe. Mama Lucy aliposikia akasema, huyo Badi atatoka wakati mimi nitakuwa nishakufa. Mimi nikiweko atakuwa cheo hapo, haondolewi wala aguswi na mtu yoyote. Angalia Mwenyezi Mungu akitaka kutolea neema. Nikaendelea, ika change from Kibaki to Uhuru. Hapo ndio neema zikaanza kuwa nzuri. Shauri Uhuru nilikuwa namjua kuanzia siku zetu za ujana. Watu wengi walitaka kunitoa hapo, yeye alikuwa anasema no. Kwanza alikuwa anahimiza mpelekeni kozi nje afanye. Ikakuja kozi ya kwanza ya Canada, jamaa wakazungusha, kataguliwa mtu mwingine. Ikakuja kozi ya USA na jina langu ikakenseliwa, akapatiwa mtu mwingine. Ikakuja kozi ya Egypt, na ya Egypt ilikuwa inasema lazima awe Muislamu tu anakuja kozi, na ilikuwa time ya Air Force kwenda nje. Wallahi, dakika ya mwisho ilikenseliwa, akaambiwa baadhi yako na kazi mingi, ipatiwe Muislamu kutoka army. Mimi nikaenda kwa mkubwa, na mkubwa wangu ananijua kuwa mimi ni mtu wa hasira na kitu inaokuja ni kuata kazi. Nilipofika tu akaniambia, we nenda kozi ya Kenya, lakini niahidi kitu kimoja, katika hiyo kozi unaokwenda, shauri hawa mahasidi wanaokuzunguka wanataka uanguke. Position ambao mi nataka ukimaliza either number 1, number 2 or number 3. Alhamdulillah, na mimi nikamwambia nikipita number 1 zawadi yangu ni nini? Shauri nilikuwa nimeketi miaka 2 tu kama kano, nikajua bado iko miaka 3 4 mingine ya kungojea. Akanambia siku ukimaliza ukiwa number 1 utavaa brigadier. Alhamdulillah, kwa power ya Mwenyezi Mungu nikakuwa number 1. Baada ya wiki 2 nikavaa brigadier.
Alhamdulillah, ikaendelea uzuri na alikuwa tunafanya na Rais Uhuru. So jamaa wakaona namna ya kumtoa ni kumwambia rais hata tumpeleke mahali ingine ndio apate nafasi ya kuvaa Meja General. Shauri kila walikuwa wakienda kwa Uhuru wanataka kumtoa, naambua hakuna ruhusa. So akasema tunamtafutia cheo mahali pengine. Akasema haya, kama ni cheo mpelekeni. Nikapelekwa Deputy Commandant of the College siku hizo. Baada ya kufanya miezi mitatu kwa hiyo college, nikapata barua kuwa time yako ya kwenda nyumbani imefika, kwa hivyo clear uende. Nilirudi nyumbani na nilikuwa nishapawa certificate, nikarudisha vitu ya jeshi, nikarudi zangu nyumbani. Niliporudi sasa, wazee wale waku nilikuwa nikuja kutukua uwasia wao washaaga dunia, amebaki mzee wangu, na yeye alikuwa mahututi kitandani, hawezi tena. Nilipoenda nikaambia, safari hii mzee, sijaandika barua, barua ndio nimepawa niende nyumbani. Akaniangalia akacheka, akaniambia mimi sioni ukiwacha jeshi. Nikamcheka sana, nikamwambia mzee, mimi nakuonesha barua, nimeshaatishwa kazi, wewe naambia uoni ni nini hii uoni? Ilikuwa Ramadhani bado siku mbili. Akasema ukienda msikitini ukiswali magharibi usiondoke, soma Quran mpaka Isha, na ikiwezekana baada ya Isha pia soma Quran. Naambia mzee, nitasoma Quran lakini kazi nishawacha. Anaambia soma Quran, Quran ndio itakujibu. Akaona huyu mzee ananiambia kitu gani sasa, Quran itanijibu vipi? Baada ya siku ya pili mwezi ukaonekana, tukaanza tarawih. Baada ya tarawih nikaketi msikitini kama saa moja kusoma Quran. Katika ile saa ya kusoma nimepigiwa simu, rudi, unatakikana Nairobi kazini. Quran imenijibu haikunijibu? Power ya Quran ni kushinda kitu chochote hapa duniani. Niliporudi kazini nikapata safari ya kwenda Ethiopia. Nikaenda Ethiopia kwa wiki moja. Siku ya mwisho narudi Kenya, nikapata habari mzee wangu amefariki. Nikaacha kazi ile, nikakimbia kuja kumwahi. Nililia sana shauri vile alivyoniambia kabla hajafa. Aliniambia kwanza, enda kasome Qur'an. Pili, akaniambia Qur'an itakujibu. Na la tatu aliniambia kama niko hai au nimefariki, mwezi huu utapanda cheo. Na baada ya wiki mbili nikakuwa Meja General.
Takbir!
So power ya wazee, dua ya wazee is very important kwenu nyinyi vijana. Nikakuwa Meja General, alhamdulillah, nikaendelea uzuri. Na baada hiyo ndio ikawa matatizo ya Nairobi, nikachaguliwa mimi. Cheo hicho alikuwa amepatiwa mtu mwingine cha kushikilia Nairobi, lakini yeye akaandika barua kuwa haitaki hiyo kazi. Rais Uhuru akanichagua, akaniambia mimi nakuita na usikatae hii kazi, enda ufanye. Nikachukua kazi ya Nairobi, alhamdulillah, tukaendelea vizuri. Kitu ya kusoma hapa Ni kuwa mwaminifu. Ukiwa Muislamu utende haki. Shauri zile pesa zilikuwa mikononi kwangu ni mabilioni, hata sio milioni, billions, lakini hata shilingi moja sikuchukua. Kama ni pesa za dawa, mimi mwenyewe nahakikisha kila dawa ile inatakikana imenunuliwa. Tukakuwa close sana na rais, na time hiyo nilikuwa appointed Nairobi, ilikuwa time ya COVID. Rais aliniita akaniambia, Badi, sitaki COVID ienee Nairobi. Nairobi ikishindwa na COVID ujue Kenya nzima imeisha. Tukazunguka round, nikazunguka slums zote za Nairobi, Mathare, Korogocho, Mukuru. Niliporudi nikaambia rais, hapa watu wengi watakufa. Kwa nini? Naambia unajua COVID sasa hii inakuambia uoshe mkono, utumie maji safi. Nikaambia Nairobi hakuna maji safi, na maji inatumiwa na watu wa Mathare, Kibera, Mukuru ni maji ya mkojo. Sasa COVID itakuwa utaizuia namna gani? Kaniuliza unataka nini? Nikaambia tuwajengee visima. Kaanza kucheka. Unajua Nairobi ziko na slums kubwa, watu wanajua tatu tu, Mathare, Kibera, ziko 13. Nikaambia rais, hapa kama ni kidogo ni boreholes 100. Nikaambiwa niandike hiyo paper niilete kwa cabinet. Nilipoileta ile karatasi ya kusema nitajenga visima 100, wakaniuliza cabinet, utachukua muda gani? Nikaambia miezi mitatu utakuwa nishamaliza visima 100. Wote walianguka chini na kucheka. Wewe visima 100 sisi tunajenga kwa miaka 2 au 3. Wewe unasema utajenga na 100 kwa miezi 3. Nikaambia yes. Na pesa ile natakana ni chini ya robo ya ile wao wanatumia kuchimba visima. Walimwambia rais, mpe huyu kwa shurti moja, akishindwa kuchimba hivyo visima 100 kwa miezi 3 ajiuzulu. Na mimi nikachukua Quran nikaapa kwa lao nitashindwa kujenga hivyo visima, mimi nitajiuzulu. Waliposikia hiyo budget wakasema mpe huyu, enda kuanguka. Nirudi kwa jeshi, nikawaita engineers, nikampa kila ofisa asimamie visima 10 na watumie hiyo budget niliyopea ambao ni robo ya ile inatakikana. Waite macontractors wale wanajua, kila contractor apawe visima 3 na kila contractor aambiwa amalize katika mwezi mmoja, akichelewa sana wiki 6. Wanajeshi unajua wakipawa amri watafanya. Katika miezi 2 tulikuwa tushamaliza visima 100.
Takbir.
Niliporudi nikaambia rais, tuko tayari tuzunguke. Akasema bado wacha mchezo. Nikamwambia tuzunguke, mimi nangojea zawadi yangu. So ulisema nisipomaliza Mi nijiuzulu, na sasa nimefanya chini ya miezi 3, nangojea zawadi, waambie cabinet waketi. Niliporudi wale mawaziri walikuwa wananipinga, ndio walienda round na mimi na rais kuzifungua hizo visima. Nikasema sasa nataka hospitali. Shauri COVID ilikuwa ishaanza kupiga watu Nairobi. Wakaniuliza, Badi, unataka hospitali ngapi? Nikasema hospitali 20. Wakaniambia Nairobi hazijajengwa kuanzia tupate uhuru, hazijajengwa hospitali 20. Wewe unataka kuzifanya kwa muda gani? Naambia nipeni miezi 6. Wakaangaliana, wakaambia rais, huyu akiweza kufanya hiyo ya hospitali mchague kama waziri, ndio itakuwa zawadi yake. Katika miezi 3 ya kwanza tulikuwa tushafungua hospitali 3 complete na equipment mpaka ya operation, na nyingine bado zinaendelea zishajengwa, nyingine iko level ya misingi, nyingine zimeinuka na ukuta. Hiyo ilinifanya nichaguliwe kuwa kwenye baraza la mawaziri. So nilikuwa mwanajeshi, bado cheo changu chiko. Nilikuwa governor wa Nairobi na nilikuwa kwenye cabinet. Ni kitu gani nyingine unataka kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya hiyo? Iko mtu katika hii Kenya amewahi kuwa kwa cabinet, amewahi kuwa governor na bado yuko kwenye jeshi. Na mwezi huo huo nikawa promoted to Lieutenant General. Na wakati nilichaguliwa Lieutenant General, ndio siku hiyo hiyo marehemu General Ogolla alichaguliwa Lieutenant General. Na ukumbuke time ile, kama uliona kwa magazeti, walikuwa wanasema the next CDF atakuwa Badi au Ogolla, katika hao wawili. Shauri ilikuwa time ya Air Force. Ogolla kaniita ofisini kwake, kaniambia, Badi, wewe ni kama ndugu yangu, nataka uniombee mimi Mungu nipate CDF. Wewe ushachaguliwa kwenye cabinet, wewe ni governor wa Nairobi, sasa si unipe mimi nafasi nipate hii CDF. Nikatoka saa hiyo hiyo nikaenda nikatawadhe, nikaja na Quran na nikamsomea Ogolla. Na akamwambia inshallah baada ya hii Quran angalia utapata CDF. Alipata hakupata? Naona vile Quran nafanya kazi. So somo la muhimu kujua ni power ya Quran. Hata Ogolla alipokuwa CDF alichukua sasa Quran ile translation kusoma, na akaniambia baadhi katika siku hizi hizi utasikia. Lakini alisema mimi nikifariki nataka nizikwe na sanda kama Muislamu. Na marehemu Ogolla alizikwa na sanda na akafunikiwa mbao na kutupwa mchanga kama Waislamu. Ilikuwa ile imani ishaanza kuingia, lakini wakati ulikuwa haujafika ya kupiga shahada. So hiyo ndio masomo muhimu ambao leo nataka kuwaelezea power ya Quran.
So somo la leo nimeongea kunihusu mimi tu na vile how I became a successful leader. Lakini somo la leadership ambayo ilikuwa nia yangu kusema leo hata sijalianza, lakini kwa vile time imefika ya kuswali, nitapanga na mkubwa wangu hapa Sheikh Babu, nitakuja katika wiki ijayo sasa kuelezea kitu gani cha muhimu kinatakikana wewe uwe kiongozi. So somo hilo nitakaokuja kulifundisha litakuwa leadership katika maisha hii yetu tunaoishi, leadership katika jeshi na leadership katika Uislamu. So inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia nafasi, wiki ijayo nitakuja kuzungumza hayo maneno matatu: leadership in civilian life, leadership in military na leadership in Islam. Mwenyezi Mungu atupe afya na umri, tukutane wiki ijayo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama Lieutenant Major Badi, nikafikiria alikuwa hata sisimame tena leo kuzungumza. Naona watu wangekwenda nyumbani saa 4 saa 5. Ukiangalia watoto vile walivyotulia, wameabsorb ile message pakubwa sana. Vijana, mimi kwenu nyinyi, ujumbe wa leo ni mambo mawili ameyataja makubwa sana. Sote tumesoma. La kwanza, kuwaheshimu wazazi wako. La pili, kitabu cha Mungu leo ametueleza vizuri sana kitabu hichi ambacho lao lingeteremshwa kwenye jabali basi jabali lingepasuka. Leo ndio tumeuona utukufu wake. Kwa hivyo vijana, shikeni mambo makubwa ambayo leo sote kama wazazi, kama watoto tumepata faida kubwa sana, the power of the Holy Book Quran. Kwa hivyo inshallah taala, kwa ajili ya wakati, Mungu akipenda, wiki ijayo ataendelea topic ambayo alikuwa amepanga, topic ya leadership. Kwa hivyo ashatudonea leo, tushaona ule mchuruzo wake uko vipi. Kwa hivyo kila amjuae rafiki, watoto, watu wazima, insha Allah wiki ijayo tuwe hapa kuja kusikiza leadership inatekelezwa vipi. Jazakallah khairi, jazakallah khairi, Mungu akujaze khairi. Wallahi klasi yako naona watu wamesahau, watu wamejisahau kabisa. Mashaallah, Mungu akuzidishie. The flow was very very nice, mashallah, mmetupa morali sote vijana na watu wakubwa. Ukiamua wataka kuwa mtu aina gani, basi leo mshapata kielelezo. Ustadh Badi, leo naona na mentor wangu mimi Mohamed Rashid Tobi leo yuko hapa pia, naona mashallah, Mungu akuzidishie inshallah. Mungu akupe. Huyu ametulea sisi huyu. Kwa hivyo leo nimemwambia fanya popote uje, na hapa mashallah tuko naye. Jazakallah khairi habibi.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا اللهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا.
وقرابات لنا في ديننا.